ITV, karibu kwenye tamasha la michezo kuiangazia yale ambayo yamejiri kwenye michezo hususan wiki hii hapa tunaenda kuangazia kwa makini zaidi, kuchambua, kujua lipi ni lipi ambayo limejiri huko. Kubwa zaidi tutakwenda kutazama Young Africans kwa siku ya hapo jana waliweza kutoshana nguvu ya goli 1-1 dhidi ya TP Mazembe kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo Simba majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa atakuwa akikipiga dhidi ya CS Sfaxien, na pia tutaenda kuangalia kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hii hapa. Kimataifa yako mengi kwelikweli kuhusiana na kile ambacho kimejiri. Arsenal jana ikiweza kutoa sare, Liverpool nayo ikitoa sare. Leo ni Man City dhidi ya Man United. Pengine Pep Guardiola ataendeleza lile wimbi la kufungwa michezo mfululizo. Tena kuangalia taarifa hii zaidi, na yapo mengine mengi kabisa, lakini studioni nitakuwa na wageni. Nitakuwa naye Pions Kieyeu, huyu ni mkurugenzi wa Jamii Vision, kuzungumzia namna ambavyo anavyoendelea katika jamii yake Vision, kampuni yake hii ya kukuza na kuendeleza vipaji vya watoto. Lakini kwa baadaye nitaungana nao watu wa Mafia Boxing Promotion kuweza kujua kipi ambacho wamekiandaa na mambo mengine mengi ambayo yako huko. Lakini wachambuzi wangu baadaye sana nitakaoona hapa ndani kuja kuzungumza kuhusiana na mambo mazima masuala ya kimichezo. Mimi naitwa Winnie Gesta Macha. Utaambatana nami mpaka pale majira ya saa 9:30. Hii ni tamasha la michezo, karibu sana. Hapo baadaye nitakupa nafasi kupitia 0767444701 kuweza kuchangia nasi kile ambacho tumekiwakilisha mezani na si vinginevyo. Karibu sana, na nianze na mgeni wangu ambaye tayari amekwisha wasili ndani ya studio hizi za ITV ambaye anaitwa Pions Kieyeu. Lakini kabla ya yote na kukumbusha tu mwisho pale tutakwenda kutoa zawadi ya shilingi 100,000 kutoka kwa Mchezo Super. Ni rahisi sana kushiriki hivi sasa, cheza, huenda ni mmoja wa wale ambao watakwenda kuchukua 100,000. Kwenda namba kampuni 222223, kumbukumbu namba ni 777 au ukiandika neno ITV. Cheza hivi sasa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Hairuhusiwi kucheza chini ya umri wa miaka 18. Mchezo Super, jichagulie. Hii ni Super Sikukuu, ina mambo mengi kweli kweli. Karibu sana Pions Kieyeu katika studio zetu za ITV.
Asante sana, nashukuru. Nimefurahi kufika hapa kwa sababu leo ni mara ya pili. Kwa hiyo ITV imekuwa ni nyumbani kwangu, hii ni nyumba ya pili sasa kwangu.
Karibu sana.
Asante.
Kwa niaba ya watazamaji ambao wanatutazama na kutusikia hivi sasa, Jamii Vision pengine inajihusisha na nini hasa?
Taasisi ya Jamii Vision ni taasisi inayohusika na kuibua na kukuza vipaji kwa watoto. Kama ambavyo kwenye kipindi kilichopita nilivyozungumzia kwamba sasa hizi ninadiri sana na mpira wa miguu pamoja na mziki, ila ninahusika na vipaji tofauti tofauti, sana sana kuimba, mpira wa muziki na mpira wa miguu, kudansi na kuigiza na vipaji vya design hiyo.
Umesema watoto kuanzia umri gani labda pengine unao?
Nikizungumzia watoto ambao nachukua mimi kwenye taasisi yangu ni watoto kuanzia miaka 5 mpaka miaka 17.
Nakuzungumzia watoto kuna mwaka mmoja.
Lakini kwa wale ambao wamezidi umri huo nilianzisha mashindano yanaitwa Jamii Cup ambayo yenyewe kama unavyoona picha pale, ambayo haya mashindano yenyewe yanahusika na mpira wa miguu lakini kwa umri wote. Yaani hata kama mtu ana miaka 49 anaweza kucheza mpira, anashiriki. Hii
Anashiriki na watoto au tofauti tofauti mwacha?
pale nachukua kwa pale sasa wanaanza kushiriki watu wote ambao wana uwezo wa kushiriki hayo mashindano. Lakini kwa mfano ninachukua timu za vijiji, timu za kata, timu. Sasa kama mtoto anachia yupo chini ya miaka 18 lakini ana uwezo kuingia kwenye timu hizo, maana anashiriki. Haya mashindano yanatoa fursa kwa wale wenye vipaji lakini hawawezi kuingia kwenye academy za watoto wadogo. Kwa hiyo kwenye yale mashindano naalika kwa mfano wale wageni ambao labda wao ni maagent ambao wanahusika na kusupport vipaji, labda yeye labda kwa mfano amchukulia Shaffih Dauda, yeye huwa anatoa support kwa wachezaji. Kwa hiyo unakuta kwenye yale mashindano naalika watu kama hao, wanakuja wanaangalia, akiona kile kinanifaa naondoka nacho. Lakini pia huwa nakuwa na watu wa medias kwamba hizi mechi zinavyochezeka, mtu ambaye unaona na kipaji sana, unakuwa una ile zile unachukua short clip, unachukua pia na picha ambazo kwa mchezaji hii ni CV. Kwa hiyo hii inatoa support kwa hao, lakini ambao nadili nao kwenye akademi yangu ni wale ambao wapo kuanzia miaka 5 mpaka miaka 17. Na hili swali nimekutana nalo sana baada ya kutoka kwenye kipindi, watu wameniuliza kwamba sasa umesema unachukua mwisho miaka 17 na sisi ambao tumezidi hapo Ya, inakuwaje?
Na inakuwaje?
Nikasema Bado nafasi yenu ipo, haijafa, kwa sababu miaka 18 huyu ni mtu mzima tayari. Sasa kwa ukichukua mtu wa design hii tayari anakuwa ameanza kujihusisha na mambo mengi tofauti na hawa wenye miaka 5 mpaka miaka 17. Huyu ni mtu ambaye utamwambia wewe kazi yako ni shule na mpira, lakini shule iwekee asilimia hii na hapa ufanye hivi, atakusikiliza. Sasa huyu wa miaka 18 akimweka kwenye academy tayari ana mpenzi, tayari ana nini, mwingine ana mtoto, mwingine ana hichi, ukaa naye kwenye academy inasumbua sana.
Kwa hao watoto ambao umesema kwamba una kuanzia miaka 5 mpaka 17 kwenye akademi ya kwako, unaishi nao au pengine na wanakuja na kwenda majumbani?
Sasa hizi sina hostels. Watoto wengi wanakuja wanafanya mazoezi wanarudi majumbani, ila nimeliplan hilo kuanzia mwakani. Nitatangaza majaribio, nitapokea wachezaji kutoka nje ya mikoa watakuja ambao tutakuwa nakaa kwenye hizo kambi. Lakini kwa sasa hizi kama mtu anatoka mkoani anakuja huku, kama ana ndugu au ana mtu yote wa karibu ambaye yupo Dar es Salaam, anaweza kafikia kwake akawa na join mazoezi na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Kuna wachezaji ambao umekwisha watoa kwenye vilabu vyetu hivi vya ambao vina timu, kuna under 15, kuna under 17 ambao wametoka kwenye akademi ya kwako kwenda kwenye either timu za taifa ama vilabu ambao viko ligi kuu Tanzania bara ambao vina vikosi vya under 17.
Wapo baadhi kwa sababu akademi yangu mimi taasisi nimeanza nayo mwaka jana mwezi wa 8.
Kwa kumbe ni ngeni bado.
Yeah. Sasa kuna watoto ambao nimeshawa support. Kuna mtoto mmoja anaitwa Hainesi. Yeye alipatikana kwenye mashindano ya Jamii Cup. Alienda Zanzibar lakini alipitia Fountain Gate kama nilivyozungumzaga mwanzo. Lakini kuna wengine ambao walipata chance. Kuna mtoto mmoja alipata chance ya Uturuki. Alipata chance ya Uturuki, watoto watatu walipata chance ya kwenda Sweden. Lakini hawa nilikutana nao huko vijijini kwenye baadhi kwenye michezo, lakini nikiwa na baadhi ya watu ambao wanasupport hizo safari zangu za mikoani. Kwa sababu mimi huwa nakuwa natembea karibia Tanzania nzima
kwenda kutafuta vipaji au?
Yeah, kuangalia vipaji. Ukifika kule unaweza kaandaa tu kitu chochote ili niangalie hapa vipi. Ukifika hapo unakuta kuna watoto kweli wanaweza mpira, kuna vijana wanaweza mpira, lakini changamoto kwamba nafasi za kupenya inakuwaje. Kwa hiyo kupitia yale wewe ndio unaona kwamba hapa kuna huyu, hapa kuna huyu, unajitahidi kumfanyia marketing kwa videos, picha, na baada ya hapo ukiposti watu wanaona kwamba huyu anafaa kuwa sehemu fulani, support inakuja.
Changamoto ziko vipi? Maana taasisi kuiendesha si haba. Kuna ambao wanakupa support au uko peke yako?
Changamoto always zipo. Ukizungumzia kitu chochote, hata biashara tu, hata ukisema ya kuuza maji na changamoto. Taasisi mia kwangu inahusisha jamii. Kwenye jamii sasa hizi kumekuwa kuna changamoto nyingi sana. Kuna masuala ya ubakaji, masuala ya ulawiti, sijui masuala ya nini. Hayo yote mimi nadili na watoto wanakutana nayo kwa watoto ambao mimi nasimamia. Kwa hiyo unakuta mtoto anakuja anakuja kushtakia. Kocha bwana, kuna nyumbani jana imetokea 1 2 3. Na ni kitu ambacho nakuta labda ni wazazi au ni ya watu wa karibu. Sasa unaanza kuangalia sasa ili namna gani, namna ya kumsaidia huyu mtu, lazima tayari uwe umetengeneza mahusiano mazuri na jamii yako, lakini pia uwe una watu ambao wana nguvu wanaweza wakalisolve ili jambo. Lakini watu wakubwa ambao na dili nao sasa hizi ni viongozi wengi wa serikali, ndo napata support sana kutoka kwao. Kwa mfano hayo mashindano ya Jamii Cup yalifanyika Kilolo, mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge wa viti maalum. Lakini pia Kalenga kulikuwa kuna mtu kama Kiswaga, ni mbunge. Kwa hiyo kuna watu wa design hiyo ndo nahusika nao sana. Kwa sababu nikizungumzia neno maisha ni kama biashara. Sasa hii biashara hii mtaji ni watu. Lakini biashara hii ili ufanye kwa mafanikio lazima uwe na kitu kinaitwa uaminifu. Umeona? Ukiwa na hicho kitu una uwezo mkubwa wa kuendelea kutanua kazi zako unazozifanya wewe. Kwa sababu kitu chochote kile unakifanya, kama jina ambalo lilivyo la taasisi, Jamii Vision, maono ya jamii. Jamii yangu ina maono gani? Kwa vile vitu ndo ninavyohusika navyo. Kwa hiyo jamii inayonizunguka ndo wadau wangu wakubwa na ndo support yangu kubwa kwa sasa hizi.
Malengo yako hasa ni nini?
Target yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba wale wenye vipaji Wavitumie vipaji vyao kwa mafanikio, lakini pia taasisi ambayo nimeianzisha iwe ni msaada mkubwa hata kwa wale ambao hawana matumaini, kwa sababu mimi nimecheza mpira na nimepitia njia nyingi, lakini kuna mtu ambaye ana kipaji pengine zaidi ya kwangu mimi, lakini hajui wapi anaenda kuanzia.
Wewe unacheza mpira?
Yeah.
Timu gani?
Nilianza Simba ya vijana, nimechukua kuanzia under 12 Simba, nimetoka hapo nimeenda Royal Am South Africa timu ya vijana, nimeenda FC Leopard Kenya, nimecheza Kick Off to Hope Kenya, nimeenda Burundi Magara Stars, Ufaransa pia timu za vijana.
Nazungumzia sasa hivi.
Sasa hizi baada ya kutoka Kenya sikuacha mpira na bado naendelea na mpira.
Eh, au umeacha?
Ni baada ya kutoka Kenya nilipata ofa ya kwenda Marekani. Lakini proposal ya kufungua taasisi yangu mimi niliandika nikiwa darasa la 6, ambapo ilikuja kujibiwa nikiwa nimemaliza form 4, ambapo sasa nilikuwa Royal Am South.
Mm.
Hata kabla proposal haijajibiwa mimi nilikuwa nimeenda huko kwenda kutengeneza connection na partnership.
Mm.
Kwamba nikienda kufanya hichi kitu ambacho nimeplan kukifanya huku kwetu, nitafanyaje ili kiweze kufika mbali? Lazima nifike huko. Hata kama napeleka mtu najua changamoto ya 1 2 3 ni hii, kwa sababu mimi mwenyewe tayari nimekuwepo. Umeona, kwa mfano kwenye mpira sasa hizi najua changamoto zote. Najua kwenye timu kunakuwa kuna vita za namna gani.
Mm.
Ili mtu uweze kuepukana na hizo lazima ufanye nini. Kwa hiyo hata mtoto wangu ninapomlea najua bwana nitamwambia kuna 1 2 3. Nitamlea kwenye misingi ile. Umeona? Kwa hiyo maadili lazima nizingatie kwa hawa, lakini mimi pia bado naendelea kwa sababu wale nilivyowapelekea pia ile proposal kwamba bwana alinipa offer ya kwenda kwa, nikamwambia mimi nina 1 2 3, nikawapa ile proposal. Wakaniambia okay sawa, sisi hatutakuchukua ukizidi miaka 35. Kwa hiyo kama unaweza kuifanya hii project yako ikaisha ndani ya miaka 35, tunaweza tukakuchukua. Lakini sasa hizi mimi sijafika huo umri na bado sana kufika kwenye huo umri. Kwa hiyo
Lakini pia una mpango kuja kwenda Marekani kwa baadaye.
yeah, kwa sababu najua nikienda kule pia nimetengeneza njia kubwa zaidi.
Mm.
Kwa sababu ambacho nakifanya kama hivi sasa hivi nakaribia kuanza kufanya ziara za nchi za East Africa, kama ambao nimekuwa na ziara za kutembea ndani ya mikoa, nitaanza East Africa, baadaye nitaenda nje zaidi.
Mm.
Lakini hii kitu inahitaji support kubwa sana kwa sababu bado utahitaji watu wengi.
Mm.
Kwa hiyo kwenda huko nitaenda kwa sababu wao waliniambia nikizidi miaka 35. Kwa sababu kama sasa hizi taasisi inakuwa, maana yake naweza kuajiri watu wengi ambao wanaweza kufanya hivyo, lakini kwenye msingi kuna kuhitaji wewe ambao una maono ya jambo hilo. Kwa sababu kama utaanza kwenye msingi alafu ukatafuta mtu kamweka pale, lakini yeye akawa hana maono ya jambo hilo, jua kabisa hiyo nyumba inayojengwa haitakuwa vile ambavyo unataka.
Jamii Vision hivi sasa pengine inahitaji nini sasa iliweze kukua?
Jamii Vision inahitaji vitu vingi sana. Kikubwa support kutoka kwa jamii.
Support kama ipi? Yaani kuna mtu anajua support labda akutie moyo, akupe mawazo. Support ziko za aina nyingi.
Yeah.
Support gani?
Ukinipa yani unajua ukipewa mawazo, mimi labda niseme hii, mimi natiwaga nguvu na natiwa moyo sana na watu wanaonikatisha tamaa.
Mm.
Ukiniambia siwezi, sasa ndo utanifanya sasa nifanye mara 10 ili nikuoneshe inawezekana.
Mm.
Lakini ukinipatia mawazo pia, bwana tufanye 1 2 3, kwa sababu pesa zinafuata vision.
Mm.
Yani ukiwa na vision pesa zinaifuata vision siku zote. Japo matatizo pia yanafuata vision. Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hizi kwenye mashindano ya Jamii Cup, pia nilikuwa nimebuni kitu kinaitwa Vision Music Tour, ambayo hii Vision Music Tour nilikuwa nachukua wasanii wale underground tu ambao wana uwezo wa kuimba lakini huwa hawapati nafasi za kufanya show, hawapati nafasi za kurekodi.
Mm.
Nilikuwa nimeenda Iringa, nilikuwa na Iringa Project ambako nilitoa nafasi kwa vijana wenye uwezo wa kuimba mziki lakini hawana uwezo wa kujilipia gharama za studio. Alafu ile nyimbo itakayoonekana nyimbo bora ndo taifanyia video. Kwa hiyo mpaka sasa bado nazifanyia promotion hizo nyimbo, nyimbo itakayopendwa sana inafanyiwa video, lakini nimetoa nafasi kwa vijana wengi na tumefanya na wamefanya show nyumbani kule kwenye wilaya zao, kata zao wameperform. Sasa kama kwenye hayo mashindano unakuta watu wa media wanaochukua yale matukio ili jamii, kwa sababu kama mtu ana kipaji Iringa, wewe mtu wa Dar es Salaam huwezi kumuona kama hakuna mtandao. Na mtandao umeturahisishia sasa, kama mtu akichukua video kule inaweza ikasambaa mpaka huko. Otherwise ili umuone na wewe unatakiwa uwepo kule. Umeona? Sasa ili kuweza kuwasilisha vile vipaji vya hawa watoto kwa jamii, lazima niwe na watu Wa media. Sasa unakuta watu wa media unawakodi. Mtu mwingine unaweza kukuta bwana umemkodi mtu wa media alafu anasikia mgeni rasmi uliomwalika katika mashindano, yeye na huyo mtu hawa link. Anakuahidi nakuja, alafu siku ya mashindano haji. Kwa unakuta kile nilichotamani kukiwasilisha kwenye jamii hakijaonekana. Kwa mfano kama saizi ninahitaji kamera sana, lakini nahitaji wawekezaji sana. Nina mradi wa Jamii Farm. Kama ninakuwa na hii Vision Voice wanaimba, na kama nakaribia kuanza ujenzi wa studio ambao kwenye mziki kama sasa hizi kuna watu wengi ambao wanaimba lakini kupata hizo nafasi inakuwa ni ngumu. Na ndio maana kwa mfano mwanaume ili afanye mziki uende anahitaji kuwekeza sana kwenye mziki. Lakini mwanamke ili afanye mziki uende anahitaji kutumia mwili wake zaidi.
Uongo.
Nakwambia.
Wachache.
Sasa kwa sababu nazungumzia sio kwamba
Sema wanawake yani ni wote. Yani umewajumuisha wote.
wengi wao Baadhi yao, yes.
Sema baadhi. Wanaosema wote ina maana hadi mimi nimo.
Ndio maana nasema wanawake sijaweka 100%.
Baadhi yao.
Baadhi yao ili waweze kufikisha. Ndio maana naweza kusema sio kwamba saizi rushwa ya ngono imekuwa kubwa sana kuliko rushwa hizi za pesa. Lakini sasa unaweza kusema tu kwamba rushwa hii ndio inafanya kwamba mziki wao uende. No. Muda mwingine anatakiwa avae labda amevaa uchi uchi, afanye vile ili watu wamuone. Ndio maana ukuta vijana wengine saizi wanaiga. Anavaa amevaa kinguo cha kike ili ajiposti watu waanze kumhoji zile message na nini, kwamba pale mwanzo anajibrand. Lakini sasa mwili wake ndio unafanya nini? Sasa mimi sina hela ili na sasa nafanyeje? Nitafanya tu hivyo, napiga picha nimevaa tu, hata kama ni mwanaume mwingine anavaa nguo ambazo hazifai, lakini kuna jamii inamtazama. Wakati wewe una wengi unajua kitu kibaya saizi kimekuwa kinasapotiwa sana. Na ndo dunia ambayo tupo, kwa sababu dunia ambayo tupo sasa hizi ina kizazi ambacho hakisapoti mtu mkweli. Mtu mkweli anakuja kuja kupendwa sana baada ya kuto kuwepo. Yaani kama akifariki ndo anagundua, kumbe huyu jamaa alichokuwa anakizungumza kina. Sasa siku ukija kufa ndo unapata mashabiki wengi sana kuliko ukiwa hai.
Watazamaji wanakutazama hivi sasa, tumalize. Lipi ambao unawaambia?
Ambacho nakizungumza kwa watazamaji sana, kwa wazazi, kwa sababu kuna vijana wengi kwa mfano nimepata message ya kijana mmoja yupo Kagera jana. Amesema nilitamani sana kujiunga kwenye akademi yako, lakini baada ya kuwashirikisha wazazi wangu, mama yangu alikubali, lakini kwa sababu naishi na babangu wa kambo, yeye amekataa. Kwa hiyo nasikitika sana kuambia kwamba natamani kujiunga lakini sina uwezo huo. Watazamaji wote ambao mnatazama, unaweza kuwa huna mtoto.
Sasa kuna mwingine labda yuko mkoani, yuko mbali, mawasiliano yako anayapataje?
Namba zangu za simu ni 076790 0197.
Hebu tuzirudie ili anayekutazama aweze kuzijua. Mwingine ana mtoto wake na anafanyaje sasa?
0767900197.
Kwa hiyo akikupata tu pale kila kitu kinakaa sawa.
Kwa hiyo ambacho nilikuwa najaribu kusema hapa ni kwamba wazazi na jamii tuwekeze kwa watoto kwenye vipaji vyao. Vipaji vinalipa, lakini pia sisi kama jamii tuwe walinzi wakuu wa jamii yetu wenyewe. Sasa hizi kumekuwa kuna changamoto nyingi kwenye sana sana upande wa watoto. Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana. Sasa kuna mtu ambaye anaona zile changamoto zikiwa zinatokea, kwa mfano ulawiti na ubakaji. Mtu anaona mtu akiwa anafanyiwa hilo tukio anaamua kukaa kimya. Kumbe wewe unapokaa kimya unalilea lile tatizo. Umeona? Kwa sababu unajua fulani alifanya na watu waliona hawakufanya chochote, kwamba inaendelea. Lakini kwa mfano swala la ndoa za jinsia moja, sasa hizi watu kuna hilo linaendelea sana. Na kitu ambacho sio kizuri kiukweli. Umeona? Sasa mtu anasema, kwani mimi mtoto wangu hafanyiwi hichi kitu? Kwani mimi shida yangu ni nini? Unaweza kukuta mtoto wako hafanyiwi hilo jambo, lakini mtoto wako ana rafiki ambaye anafanyiwa hilo jambo, au yule rafiki ana rafiki yake ambaye anafanyiwa hicho kitu. Siku moja watakuja kukutana hao watu. Wakija kukutana, huwezi jua nini kita happen. Lakini kumbuka wewe kama unalijua umelifuga hili tatizo, damu yake inakulilia wewe. Kuna mtoto kuna mtu ili apone anahitaji kusikia neno kwa mtu mwenye utambuzi.
Bana, sisi tukushukuru sana kwa kuweza kuitikia mwitikio wetu na kufika katika studio za ITV.
Asante.
Ya, asante.
Mtazamaji wa ITV, huyo ni Pius Kiyeyeo, ni mkurugenzi wa Jamii Vision ambaye tulikopo naye hapa kuzungumza masuala mazima kile ambacho kinaendelea kwenye taasisi yake, na umemsikia vizuri kabisa. Tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo walimu wa michezo shule ya msingi wamepatiwa mafunzo ya ukocha wa